Welcome. You are watching Uchumi TV News Update today. Local news, business and sports.
Local news at 10.
Mimi naitwa Suleiman Methew Luongo, ni mwenyekiti wa Tanzania Veterans Sports Promotion, taasisi ambayo imepewa mamlaka ya kuendesha ligi kuu ya soka ya Veterans Tanzania Bara na ambayo inashirikiana na serikali kupitia Baraza la Michezo la Taifa, kushirikiana na TFF katika kuiandaa ligi hii pamoja na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa ujumla wake. Leo niko hapa mkoani Kagera kwa ajili pia ya kuja kukutana na viongozi wangu wa mikoa, kwa sababu taasisi yetu ina viongozi mpaka hivi sasa kwenye mikoa 21 ya Tanzania Bara. Kwa hiyo tumeanza kupita kwenye mikoa ya kanda ya magharibi kwa ajili ya kukutana na viongozi ili kuweza kujua ni kwa namna ipi sasa vilabu vya veteran ambavyo vitapewa utaratibu wa kushiriki kwenye hiyo ligi ambayo itakuwa inaanza hivi karibuni baada ya uzinduzi wake kufanyika mwanzoni mwa mwezi wa 6. Hapa mbele yangu ninaye Hussein Kaitaba ambaye ni mwenyekiti wa Tanzania Veterans Sports Promotion mkoa wa Kagera, na kulia hapa ninaye ndugu yangu Seif Mkude, yeye ni katibu Tanzania Veterans Sports na hiyo Promotion, na Jonas Mtamiwa ambaye yuko hapa leo pia ni mratibu wetu wa mkoa wetu wa Kagera. Kwa hiyo kikubwa sana nataka tu niwaambie ni kwamba tutoe pia taarifa kwa vilabu vingine vyote nchi nzima au kwa mikoa mingine yote nchi nzima ambayo inahitaji kuja kushiriki au kuweza kupata nafasi ya kushiriki kwenye ligi hii ya veteran ya Tanzania Bara. Mfumo mkubwa sana ambao utaweza kutumika kwenye vilabu hivyo ni kuhakikisha kwamba vilabu vitakuwa vimesajiliwa na Baraza la Michezo la Taifa. Ndio sharti la kwanza ili waweze kushiriki kwenye ligi hiyo ya veteran Tanzania Bara. Usajili huu ambao sasa unaendelea kufanyika kwenye mikoa mbalimbali. Kwa hiyo tunavitaka sasa hivyo vilabu vya veteran viweze kuja kupata usajili, na usajili wake ni lazima uwe umepita BMT, kwa sababu ndio sehemu inayosimamia masuala ya michezo nchini mwetu. Kuna baadhi ya vilabu au vya veterans vinaweza kuwa labda vimesajiliwa BRELA kupitia labda pengine kabidhi wasi kule RITA, au wengine wamesajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani. Nilikuwa napenda tu kutoa wito huo kwa Tanzania nzima kwamba vilabu vitakavyoruhusiwa kushiriki kwenye ligi hii ya soka ya Tanzania Bara ni vilabu ambavyo vitakuwa vimesajiliwa na Baraza la Michezo la Taifa. Kule kwenye masuala ya kijamii wataendelea kubaki na masuala ya kijamii. Tumekuwa na vilabu vingi au tumekuwa na makundi mengi ambayo nyinyi wenyewe mmekuwa mkiyasikia, kama vile mnaweza kukuta kuna Umsota, labda wengine mmesikia kuna Galacticos, au kuna wengine tu wanaweza kuwa ni veteran wakajiita tu veteran, labda mfano kama veteran Kagera au veteran Muleba, lakini hawana sports. Sasa hao wamejisajili kwa ajili ya mambo ya kijamii, kukutana, kuweza kubadilishana mawazo, kufanya mazoezi na kucheza mechi za mabonanza. Lakini kwetu tunahitaji klabu iliyokuwa kamilifu ambayo imesajiliwa. Kwa hiyo kama Kagera Veterani haijasajiliwa kwenye sports, basi itapaswa isajiliwe kwenye Baraza la Michezo la Taifa. Na utaratibu tumeshauandaa mzuri wa haraka zaidi ili kuhakikisha vilabu vyote nchi nzima kwenye mikoa hiyo ambayo tayari tuna viongozi wetu waweze kujisajili ili kuweza kushiriki kwenye hiyo ligi, na utaratibu tumeshautoa ambapo gharama zake ziko wazi ambazo tumeshaziweka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vilabu hivi vinapata usajili wa haraka ili viweze kushiriki kwenye ligi yetu ya soka ya Tanzania Bara. Napenda pia niwahakikishie kabisa kwamba ligi hiyo itaendeshwa na wadhamini wake watatangazwa hivi karibuni, lakini kikubwa sana niwaombe na niwasihi kama vyombo vya habari mtambue tu kwamba ligi hii ni ya kwanza kwa nchi yetu na inafanyika kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kuona umuhimu wa jambo hili na kuhakikisha kabisa kwamba tunaweza, taasisi yetu sasa inaweza kushirikiana na serikali kwa ajili ya kuweza kuinua michezo ya maveterani Tanzania Bara. Hawa maveterani watu wengi wamekuwa wakiuliza ni maveterani wa aina gani ambao watatumika kwenye ligi hiyo. Katika katiba yetu tumeweka kwamba maveterani watakaotumika ni kuanzia miaka 35 above kwa ajili ya kuweza kushiriki kwenye ligi hiyo, lakini kwa masharti yafuatayo. Kwa hiyo tunaomba vilabu vyote vijue hilo kwamba wakati watakapokuwa wakiwasajili wachezaji hao, katika wachezaji 30 watakaosajiliwa wa ligi hiyo ya veteran, wachezaji wenye umri wa miaka 39 Kushuka mpaka miaka 35 watakuwa wachezaji 6 tu. Wachezaji wengine wote wataanzia miaka 40 kwenda huko mpaka 100. Kwa hiyo wachezaji wenye umri wa miaka 35 watakaoruhusiwa kushiriki, 36, 37, 38 na 39 watakuwa ni wachezaji 6 tu. Wengine wote 24 kwenye kundi la watu 30 watakuwa ni juu yao. Lengo la kuwaweka wa miaka 35 ni kulinda kizazi kadi ya kizazi ambacho kitaweza kusogea kule mbele pamoja na umri. Ili hao 35 wataendelea kuja kufika 36, kadri ligi inapozidi kuendelea watafika 37, 38, 39. Na hao ambao wataanza kucheza kwenye 39, 40 watafika 50. Baada ya miaka mitano unaweza kukuta nao wame collapse. Wameshafikisha labda mtu miaka 45, 50, akaona kwamba da, sasa mimi nimeshachoka nipumzike. Ligi hii pia itakuwa inaendeshwa kila Jumamosi on weekend au Jumapili ili kutoa fursa kwa timu mbalimbali kuweza kusafiri sehemu mbalimbali za nchi. Ligi itaendeshwa kuanzia ngazi ya mikoa. Timu zote zitakazozisajili au jisajili kwenye mikoa ndizo ambazo zitacheza ligi hiyo ya mkoa, na zitapatikana timu mbili kutoka kwenye kila mkoa ambao ni bingwa wa mkoa na mshindi wa pili, ambao hawa sasa wataondoka watakwenda kucheza kwenye ngazi ya kanda, ambapo kwenye kanda ile sasa itakapopatikana watapatikana washindi watatu ambao wataungana na kanda zingine kupata timu 16 bora ambazo zitashiriki ligi ya Tanzania Ligi Legends ambayo tutaiita hivyo kwenye jina ambalo wakati utakapofika itakuwa inaitwa Tanzania Legends League kwa ajili ya kuelekea huko ambapo tutakuwa tunaelekea. Lakini pia ni kwamba ligi yetu sisi itakuwa inaendeshwa kwa taratibu ambazo kwa kushirikiana na TFF kwa ajili ya kupata waamuzi pamoja na majukumu mengine yale ya kimpira. Ingawa kwetu tunakuwa tuna maeneo ambayo sisi tumeyapunguza kidogo kutokana na umri wa wachezaji wetu. Pili ni kwamba baada ya kumalizika kwa michuano hii ya klabu bingwa Tanzania bara, kutakuwa na michuano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na ya Kati ambayo itahusisha nchi za Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi pamoja na Zanzibar kwa ajili ya kucheza michuano ya klabu bingwa Afrika Mashariki ili kupata bingwa sio Afrika Mashariki. Lakini pia niwaambie tu kwamba huku kwenye dunia ya wenzetu sasa hivi michuano hii inaendelea. Kuna michuano ya Afrika ambayo kwetu ilikuwa bado haijafika. Kwa hiyo nilikuwa naomba Watanzania waendelee kuunga mkono jitihada hizi ambazo tunazifanya kwa ajili ya kuhakikisha kabisa kwamba tunacheza michuano hiyo. Pili, tutakuwa na makocha ambao watakuwa wanazifundisha hizo timu mbalimbali ambazo tumeweka qualification zao kwa ajili ya kuweza kuzifundisha hizo timu za veteran ili tupate pia uteuzi wa wachezaji kwa ajili ya timu yetu ya taifa ya veteran ambayo itaweza kushiriki michuano mbalimbali ya kimataifa ambayo imekuwa ikiendelea sehemu mbalimbali huko za kidunia ili kuweza kuitangaza nchi yetu kwenye sehemu hizo ambazo zitakuwa ni kamilifu. Kwa hiyo sasa tunawaomba vilabu vyote vitambue kwamba vitaanza kushiriki kwenye ligi ngazi ya mkoa. Hatuwezi kumtoa mchezaji ambaye ana miaka 35, 40 tukamrudisha kwanza kucheza kwenye wilaya. Kule chini wilayani watakaendelea kushiriki wenzetu wa TFF ambao ndio wakuzaji wa viwango pamoja na mpaka kuwaleta wachezaji ambao wanakuwa wako kwenye muundo ambao wanacheza ligi hizi za kawaida kwa wakati huu ambao wako hapo. Kwa hiyo sisi ndio maana ligi yetu ya veteran tunaanzia kwenye ngazi ya mkoa kwa sababu wachezaji wameshacheza sasa wamefikia kwenye hatua hii ili waweze kuendelea kucheza kwenye kiwango hicho ambacho kitakuwa kinakuja huko mbele. Kwa sababu tunatarajia kwamba wakuu wa mikoa watakuwa ni walezi wa hizi veterans kwenye kila ngazi ya mkoa ili kuona kwamba ligi hizi zinakwenda vizuri.
Sisi kama veterans mlipokea hili jambo kwa mikono miwili, kwa sababu inataka kuturudishia uhai wa michezo huko tulikokuwa zamani, ili tuweze kuingia katika mfumo wa afya zetu na kufahamiana na kujuana, maana tumepoteana bila kupitia njia yoyote. Kwa hiyo hii ligi inaturudisha katika uhai wa kufahamiana, kutembeleana, kujuana kwa watu ambao zamani tunacheza mpira. Labda kiutambulisho tu nimtambulishe mheshimiwa hapa. Huyu mheshimiwa anaitwa Suleiman Methew. Amecheza Balimi hapa. Na wanajua Balimi. Alicheza Balimi hapa na Hussein, akaondoka akaenda mikoa mingine. Nimecheza naye ligi mimi huyu Arusha.
Tumaliza ligi, mimi nilikwenda CDA Dodoma, yeye akaenda kwenye mikoa mingine. Ni mchezaji pia wa timu ya taifa. Amecheza timu ya taifa. Kwa hiyo anazungumza hapa, anazungumza anachokijua. Na serikali inamtambua na kila mtu, hakuna sehemu jua. Na imani watakayemuona kwenye vyombo vya habari watajua kwamba sasa kitu kimekuwa. Nimeshamuona kile alitangaza kipindi fulani. Hii.
Tunamfahamu sana mzee huyu.
Kwa hiyo sisi kwa ujumla tumelipokea kwa mikono miwili hili wazo, na tuko tayari kushirikiana na uongozi wa taifa kuhakikisha kwamba hiki kitu kinafanikiwa.
Asante sana.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru kwanza kwa kuja kuitikia wito wa leo, kwa maana ya kutambulisha hili jambo. Hili jambo tumeona kiongozi alitambulisha kupitia mkoa wa Kagera. Kwa hiyo vyombo vya habari mnapeleka hizi habari, lazima mpeleke kwa umakini. Hajafanya jambo hili sehemu yote, imeanzia Kagera. Kwa hiyo tumpe nafasi ya kuheshimu. Nishafanya utafiti, timu zipo. Kwa sababu inatakiwa hapa hata zikiwa timu sita, inatakiwa timu mbili sogea mbele. Lakini tunazo.